Ni balaa.
Kwa majina naitwa Abdul Fadhili Bilo, mimi najishughulisha na bodaboda. Niliona kwenye mtandao wa Vodacom ukiwa unanunua bando unaingia kwenye draw ya kubahatika kushinda NiBalaa, kuna milioni 1, 500,000 na milioni 20. Kwa hiyo nilikuwa nanunua sana mabando, kulipia bidhaa, kutuma pesa na kupokea. Nashukuru Mungu nikabahatika nikawa mshindi wa milioni 20.
Kwanza nilishtuka. So milioni 20 kama milioni 20 hela nyingi sana. Na nikimwangalia yeye kama kijana mwenzangu anakuja kupata mzigo milioni 20. Kasema, ah, hiyo ni kweli? Hautapeliwi kweli mshikaji wangu?
Kwanza sikuamini kwa sababu sikujua kwamba siku ile naweza nikapata ni kiasi hicho cha pesa, ila kadri siku inavyozidi kwenda nikaanza kuamini, napigiwa simu na watu wa Voda. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ila kiukweli sio rahisi kuamini.
Kwa upande wangu niliamini, sio kwamba niliongopea, nikamwambia mimi mwenyewe kwamba kuna watu wengine huwa wanashinda na wewe kupata huo ushindi inawezekana, ni kweli.
Milioni 20 hela kubwa sana. Nadhani kitu ambacho naweza nikafanya kwa wakati huu ni kufungua biashara kwa ajili ya kuendesha maisha yangu ya kila siku. Itabadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nia yangu kila siku ni kutafuta msingi niweze kufanya biashara. Nadhani Voda wamenirahisishia sana.
Mimi ningependa kumshauri kwamba afanye maisha na hela haitumiki kwa pupa, atumie kwa ustaarabu. Hela ni kitu kingine tofauti.
Na kwa kweli promo ya Vodacom ni balaa, hiyo ipo. Ni kweli watu yani, ni kweli Vodacom wanatoa zawadi.
Voda wameamua kutoa shindano hili la NiBalaa, sio kana kwamba ukawa unafanya ni miamala mikubwa sana. Hata mtu anayefanya miamala ya kawaida anaweza ni akashinda.
Mimi nasema kwamba waamini kwamba Voda, watu ambao wanatumia mtandao wa Voda wanaweza wakashinda zaidi ya huyo alivyoshinda.
Nipende kuambia promotion ya NiBalaa ni kweli na Voda wameamua kuileta hii kwa ajili ya kusaidia watu.